Asante sana, asante ndugu watazamaji. Kama unavyoweza kufahamu, Watanzania wanaoishi nje ya nchi yao wanapenda vyao. Kuna mtu hapa amekupigia kitu inaitwa Bantu Football Club. Huyu mtu bwana, siwezi kusema mengi, lakini alikuwepo na anakuwepo siku zote.
Mm.
Ndiye alikuwa mwenyeji wa timu ya taifa ya Tanzania katika jiji la Maseru huko Lesotho, katika falme hizo za Lesotho, na alikaribisha timu yetu. Bahati mbaya tulipoteza siku ile, tuiache hayo, lakini pia amekuwepo katika mapambano Yanga Afrika juzi walikuwa dhidi ya Mamelodi Sundowns, alikuwepo pale.
Yeah. Mm.
Lakini Simba Sports Club walipokuwa katika jiji la Francistown katika nchi ya Botswana alikuwepo pia. Ana mengi na anafuatilia soka ya nyumbani.
Mm.
Atatuambia jina lake nani, alafu tutazungumza mawili tu machache, alafu tutakuwa na exclusive na mtu huyu.
Mm.
Karibu.
Yeah, naitwa Tobias Charles Ngonyani. Yeah. Ni mtu wa soka, ni mshabiki wa Simba. Yeah, mshabiki wa Simba.
Mshabiki wa Simba.
Yeah. Yeah, sasa hivi Watanzania sisi soka letu limekuwa.
Naam.
Yeah, soka limekuwa. Umeona soka limekuwa kwa sababu nilienda kwenye mechi ya Jwaneng Galaxy ya Simba. Ya ile mechi Francistown ilikuwa draw.
Ya siku ile pale Francistown. Naam.
Ya lakini walivyorudi nyumbani wakachezea sita. Ya Yanga nilikuwepo. Ya Yanga. Ya goli kama vile tulinyimwa nini nini, yani umeona?
Unaona?
Shughuli.
Huyu bwana ni mwanasoka kwa sababu anasema tulinyimwa.
Ya.
Yaani yeye amesema ni Simba Sports.
Tulinyimwa goli lakini ilikuwa goli. Ya, mimi ni Simba na nilikuwa na support.
Alafu
Ya.
kuna kitu kimoja walikizungumza baada ya kuwepo, nafikiri pia ulikuwepo wakati ule Yanga anacheza na Marumo Gallants kutoka Lesotho, ukakusanya tena, hukuja peke yako, ukakusanya wakina Ticha Kigese, ukakusanya wakina Chidi Mapenzi kutoka Botswana, yani ukalinki watu wakafika.
Mm. Mm. Yeah. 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 Tukaingia hapa na nini. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Tobias, umekuwa ni mfano na unafuatia ligi ya nyumbani, na hivi sasa tunaona kama ligi ya nyumbani labda iko upande mmoja, tunaona kama Yanga hivi hii jezi kwamba Simba wanaweza kuruhusu ukaingia Msimbazi na hii njano yako eh?
Mm. Kabisa. Unajua bwana, mpira sasa hivi umebadilika. Mpira umebadilika sasa hivi, inabidi ya mambo ya nini ili kujenga timu yetu ya taifa ili iwe imara. Yeah, inabidi haya mambo si mambo ya Simba si Yanga Yanga nini, inabidi tuweka pembeni, tunaangalia kandanda. Umeona bwana?
Sodo.
Lakini watu wetu siku ile, yani pale Pretoria ilikuwa ni raha. Wapaki basi la uhakika wanapiga mashambulizi ya kushtukiza. Umeona lile goli la yule nani Azizi?
Aziz Ki.
Aja aja aja. Piga shuti.
Wanasema juzi kwamba goli la Aziz Ki lilifungwa dakika ya 57, lakini pia baada ya kunyimwa goli lile juzi wamekung'utwa goli la namna nyingine tena dakika ile ile ya 57, wanaita karma, yaani Mungu anarudisha.
Mm. Yeah. Mm. Yeah, 57 ile ilikuwa ya sababu tulikuwa na watu pale wa Kaizer Chiefs, kulikuwa na watu wa Orlando Pirates, wale mashabiki wale kindakindaki wanaulizwa bwana vile, wanasema jamani, mmeiba mmeiba.
Mmeibiwa.
Siku hatukulala. Nilikuwa pale kwa MC, nilala kwa MC siku ile, usiku ule hatukulala.
Huyo MC Hama bana yuko Johannesburg.
Hatukulala.
Kwa hiyo mengi bana, hawa ni exclusive, tutaongea nao mengi.
Tulikuwa kwa MC, MC ndio alinikaribisha pale Johannesburg. MC pale, yani pale Joburg pale ndio balozi wetu sisi pale.
Safi sana, safi sana.
Ndio balozi wetu pale. Yani nini nini, alinikaribisha pale nini nini, hatukulala usiku ule.
Safi.
Yeah.
Sasa tuko hapa na vijana kama hawa na wana mambo mengi, wanapenda michezo, wanapenda ushirikiano, wanapenda umoja, chini ya balozi wetu James Bwana mheshimiwa ambaye hivi karibuni atatembelea jiji la Gaborone, Botswana, katika ratiba ambayo nadhani watu wengi wamejiandaa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mengi zaidi tutakuwa na exclusive na watu kama hawa na mengi zaidi. Unajua michezo, sports unites people, michezo inakusanyisha watu. Nakumbuka watu kama kina Ivo Mapunda pale katikati. Nakumbuka kapteni wangu pale Kidao, sasa hivi katibu wangu wa TFF.
Mm. Mm.
Tumekutana katika soka nyanda za juu kusini, gorini pale, mimi mzee na vimba pale.
Mm. Mm. Kabisa. Mm.
Ulikuwa unapiga namba ngapi wewe?
Mimi nilikuwa nacheza beki namba 2 kwenye
Huyo Fuso mwenyewe mwanangu Nsajigwa anakumbuka hiki kitu. Hivyo sijakusahau bwana. Okay, asante.
Yeah.
Tutaongea mengi zaidi.
Yeah.
Sasa.